Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Kwenye hii dunia kila mtu na ya kwake. Hii dunia kila mtu na matumizi yake. Mimi mwenzio nzio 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 nzio, kila siku kilio lio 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 lio.
KASACO TV, we make it happen.
Ladies and gentlemen, habari za saizi. Okay, mimi Castel, hapo nyuma ya kamera ni Omikan Kikofia. Okay, nipo na mtoto ambaye jasiri sana huyu. Na sio kila mtoto ndo ambaye anaweza kukaa mbele ya kamera. Au sio kila mtu ambaye anaweza yani akawa anajiamini kiasi kwamba anakuja mbele ya waandishi wa habari au mapresenter kuja kuhojiwa. Yani wanakuwa sana na aibu watoto wengine, lakini huyu hapa say the best one. Mtakwenda kumfahamu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Sabina Asman.
Sabina?
Asman.
Okay, unasumbuliwa sana na mafua eh? Pole. Okay, umetoka shule sasa hivi au baadaye ndo unaenda?
Nimetoka shule sasa hivi.
Okay, labda uko shuleni mmesoma nini na upo darasa la ngapi?
Niko darasa la 5 na tumesoma France.
Okay, kwa hiyo hiyo course umeelewa nini hapo?
Nielewa ipo sawa tu.
Okay, unaweza ukatufafanulia kidogo? Si umesoma Kifaransa eh? Unaweza ukatufafanulia kidogo tumesoma hivi, sijui tumesoma hiki ndio nataka hivyo.
Nasoma Kiingereza kule juu.
Kiingereza. Jamani, kumbe mpaka anajua na Kiingereza anajua jamani. Huyu hapa ni the best one. Okay, hivi mfano niseme za asubuhi kwa Kiingereza tunasemaje?
How are you?
How are you?
I'm fine.
Okay, kwa ndo mnasemaga hivyo? Okay, baba yangu anaenda sokoni. Kwa Kiingereza mnasemaje?
Hapo sifahamu.
Hapo ufahamu. Okay. Hivi ukisema kuwa nakula kwa Kiingereza mnasemaje?
Nadame.
Unafanya nini?
Nadame.
Huyu mtoto oh me. Huyu mtoto ananichekesha sana bwana. Unadame. Ni hatari. Okay, kwa wewe unasoma hapo unataka kuja kumaliza shule, uje kuwa nani?
Kukuwa nani?
Yeah, ndoto zako wewe unataka uje kuwa nani katika maisha yako?
Kwenye maisha yangu. Nikuja tu nianze kutunga tu muziki.
Okay, it means unataka kuwa msanii. Msanii wa aina gani? Rapper au utakuwa unaimba R&B?
Nitakuwa imba tu ya kawaida tu.
R&B? Okay. Kwa hiyo talent yako ambayo upo nayo, unaweza ukatuimbia hata nyimbo kidogo?
Nyimbo?
Maana wewe unasema utakuwa unatunga nyimbo. Kwa hiyo tunga kidogo tusikie. Yaani unataka tuimbie.
Nimeimbie tena? Sijatunga hata wimbo hata moja.
Kwa wewe hapo uweze ukapiga freestyle. Freestyle inamaanisha kuwa yani pale ulipo kabisa unaanza kuchanganya mistari, sijui ex wangu anataka turudiane, sina muda huo. Yani unaimba ambavyo vinatoka kwenye akili yako. Yani uko hujatunga, kwa unataka upige, yani upite kwenye hizo njia hizo.
Hizo njia tena. Nina wimbo tu moja nilikuwa naimba lakini sijawahi kuitimiza na sijui kuimba sawa.
Okay, imba hivyo hivyo. Si ni ya kwako? Okay, imba hivyo hivyo.
Lakini ni ya mapenzi.
Okay, ya mapenzi mimi ndo nataka, maana mimi mwenyewe yani nateswa mimi.
Nateswa na mapenzi.
Yes.
Hii mziki ni ya mdogo wangu anakaaga setu hapo.
Okay, nataka uniimbie sasa hivyo hivyo, tuimbie tu, haina shida. Omi ana lolote bwana, imba tu.
Lakini sijui kutunga sawa.
Hamna shida, sio kutunga. Sasa sema nyimbo ni ya mdogo wako. Okay, si unaipiga kama cover, unaipigia cover, unairudilia, I mean. Imba hivyo hivyo sasa.
Kuimba tena hivyo hivyo tena.
Okay, basi imba nyimbo ya msanii yeyote yule ambaye wewe unamfahamu.
Namfahamu. Kwenye hii dunia kila mtu na ya kwake. Hii dunia kila mtu na matumizi yake. Mimi mwenzio nzio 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 nzio. Kila siku kilio lio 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 lio. Bebe bebe apporte-moi chérie chérie yokanga limisanga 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 nakomi kolela lela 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 nozolela baby le ana na babo na babo na babo wewe ni wangu wa moyo wa moyo wa moyo. Baby le ana na babo na babo na babo wewe ni wangu wa moyo wa moyo wa moyo. Leo fanya rudi basi niserego na teshere mwendo moyo inaenda kasi inatosha.
Asante bwana. Kwa moyo wako nenda kasi. Au wewe kuna mtu unamwimbia?
Hapana.
Una mtu unamwimbia.
Naimba tu.
Unaimba tu. Okay, wewe hapo ukimaliza shule unakuja kuwa msanii, si ati? Okay, labda kwa wazazi wako ushawahi kuambia kuwa wewe unataka ukija kumaliza shule uje kuwa mtu fulani?
Nishakwambia.
Wakachukuliaje hilo swala?
Akachukulia eti nikipata nani kama tunajua nini ile tena. Nikifaulu shuleni, nikifaulu nani shuleni nakuja kuwa msanii.
Diploma. Okay, labda mzazi wako kuna ambaye ashawahi kuambia kuwa mimi nataka usome uje kuwa dokta, si eti?
Nakuja hakuna mtu ashaga niambia hivyo.
Kwao wanataka ufanye kile ambacho unajisikia wewe.
Dada yangu ndio anapaswa asome, alisemaga akisoma ndio sasa atasomea udokta.
Dada yako. Kwa hiyo ni ndoto zake kuwa dokta au ni mama yako au baba yako ndo ambaye alimwambia kuwa anatakiwa amalize na aende kusomea udokta?
Ndoto zake tu.
Okay, kwa nyinyi mpo watoto wawili tofauti, ambaye atakuwa msanii pia ambaye atakuwa dokta.
Ndio.
Okay, msanii atakuwa anatuburudisha pia dokta atakuwa anatutunza sisi sote.
Ndio.
Okay, mimi na malaria, mwambie aje nitunze basi.
Malaria. Hajamaliza shule.
Mpaka amalize. Jamani, unakuwa unanifurahisha sometimes. Kwa yani mpaka ajifunze. It means kwenye mfano unasikia baridi au unataka kukava, hata tumia hii hapo inaweza kusaidia hiyo knowledge yana.
Anaweza.
Anaweza. Kumbe mpo vizuri sana nyumbani kwenu. Okay. Shuleni kwenu ni marafiki gani ambao unarafikiana nao? Wa kike au wa kiume ambao yani wana ndoto kama za kwako au ni ambao ukiwaambia ndoto zako wanakuwa wanakufelisha?
Mmoja ni Frazia, yaani anapenda kuwa kama ndoto zangu hivi. Na wengine hawapendi hata nikiwaambia wanaanza kuniambia eti nisomee masomo ya kukua directrice. Nikakataa, mimi nikasema nitasomea nani kwenye mziki, hao wao wakaanza kusema eti somea tu kuwa directrice, wao wakasema eti watasomea kuwa directrice. Ule mwenzangu mwingine akasema eti atakuwa kama mimi.
Yeye atakuwa kama wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ndo ambao unapaswa kurafikiana naye au unarafikiana nao ambao wanakuwa na kuvunja moyo pindi ukiwaambia una ndoto za kuwa mtu fulani?
Narafikiana tu na wewe mwenye amefuata ndoto zangu.
Amefuata au ana ndoto kama za kwako?
Ana ndoto kama za kwangu.
Unatumia kauli mbaya wewe, sijui anakufuata. Basi sawa. Okay, ni course gani ambayo unaipenda sana ukiwa shuleni?
Pozi.
Course. Yaani mfano Francais, nani matematike, unasemaga nini geography, wewe unapendaga nini hapo?
Hapo. Napendaga geography.
Okay, hapo unaielewaga kivipi?
Hapo. Naelewaga tu mwakili lakini nimesahau.
Basi sawa, nimekuelewa mwanamuziki wangu. Hebu niburudishe tena kidogo basi. Uniambie hata nyimbo ya msanii yote hapa Tanzania. Kati ya Nandy na Zuchu, Yammy and Fi, naona mpendaga nani?
Napendaga Nandy.
Okay, kuna nyimbo ya Nandy ambayo unaweza ukawa unaifahamu?
Nandy.
Yes. Hebu tutwangie nyimbo yake moja tu ya kumalizia.
Kumalizia tena. Nimesahau muziki zake.
Na wakati unampenda. Au unakumbuka Siji tu?
Hiyo Siji ni ya Zuchu.
Na umpende. Kwa nini Nandy usikumbuke?
Ya Nandy.
Hivi kumbuke unanimaliza da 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 da. Hebu imba sasa.
Hiyo sijuagi vizuri.
Unajuaga yapi? Nawaza mmekwaje mmetumbukia kina kirefu mbele.
Sijui.
Jamani, mimi ambaye simpendi ndo ambaye najua nyimbo. Yaani wewe naye unaboa, unampenda nani sasa?
Subiria tu hata nikuimbie za Zuchu.
Okay. Zuchu pia umesahau?
Subiria nikumbuke.
Ukumbuke au nikukumbushe?
Unikumbushe.
Kuna venye utimamu unanitoka na kuacha kalamu. Ujui. Kwa unajua ya wapi sasa? Nisamee. Ipi sasa?
Nisahau.
Siji. Siji. Naomba uniimbie basi hiyo. Omi anakusikiliza bwana, hebu wahi.
Zombie. Zombie we watakuroga. Esi evogovogo. Ah. Evogovogo bila vigovogovo. Ah ah. Zuchu chu chu chu. Ah, saa 7 ya usiku ndo nanita nije kwako, ila siku nzima siku sijaona simu yako, eti nije tuongee. Unafaa masiara, unaniona mikenge, unaniona mimi ni fara. Siendi wanangu, siendi, siendi, hatuma ya kutolewa lakini siendi, naulia tena kula lakini siendi.
Okay, asante. Okay, sasa hivi mfano sasa, mfano wewe ndo Zuchu. Sawa? Saa 7 ya usiku unapigiwa simu. Unasikia? Afu unaambia wanakokuwa wewe hauendi. Nauli ya watu ushakula. Afu mwenye nauli yake kabisa anakuja na siku hiyo ndo ya harusi, unaweza kufanyeje?
Naweza nikatoroka nikakimbia sehemu sehemu tu.
Unatoroka. Na nauli ya watu. Au ndio ile mla nauli kaolewa. Utaolewa wewe. Okay, ladies and gentlemen, nadhani nimeenjoy sana. Huyu hapa ni mtoto ambaye anapenda sana kuwa msanii. Yaani tujitahidi sana kumpush. Nadhani nimemsikia hapa. Kuna nyimbo ambayo ameimba huko mwanzo sijui anateswa, sijui nini hapa. Mmemsikia sana. Huyu anaitwa Sabrina. Sabrina, eh? Okay. Mjitahidi sana kumpush Sabrina ili kufikia malengo yake. Huyu mtoto ambaye atasoma kwanza then anakuja kuwa mtu fulani. Kwa hiyo chunga sana hiyo kitu. Mimi ni Walker Stella, nyuma ya kamera ni Omika Kikofia. Tukutane katika vipindi vingine. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.